Mtazamaji wa Informative TV, asante kwa kuendelea kutuangalia, asante kwa kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya elimu, afya na mazingira. Na moja kwa moja leo tukiwa tuko katika maonesho haya, maadhimisho ya elimu kitaifa, ujuzi na ubunifu. Sasa nimetembelea katika banda hili la TRA. Unavyoiona Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wana chuo chao. Chuo chao kinaitwaje? Chuo cha nini? Kinahusika na nini na kwa nini wako hapa? Hiki ni chuo cha kodi cha TRA. Lakini ndani yake kuna nini? Kwa nini wameshiriki katika maonesho haya? Unawezaje kujiunga na chuo hiki? Karibu. Hapa niko na kaka, atatufahamisha majina yake, atatuambia anaitwa nani na moja kwa moja kutueleza huduma zao na ni namna gani unaweza ukajiunga. Karibu sana kaka.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Edwin Matemanga, ni afisa idahili wa chuo cha kodi. Tupo katika maonyesho haya katika kuelezea watu chuo chetu kinapatikana wapi na nini hasa tunaofa. Chuo cha Mamlaka ya Mapato Tanzania ambacho ni chuo cha kodi tunasema, ni chuo ambacho tunatoa kozi mbalimbali kwa ngazi ya cheti, diploma, degree pamoja na masters. Na vile vile tuna kozi ambayo tunaita East African Customs Freight Forwarding Processing Certificate. Kwa kifupi wanaita Clearing and Forwarding. Hii ni kozi ambayo tunaita professional course, ambapo kijana ambaye anatakiwa kujiunga na hii kozi awe na pasi zisizopungua 2 ukitoa masomo ya dini, kwa maana ya kwamba DD. Na vile vile tuna kozi ndefu ambayo ni kozi ya cheti ya mwaka mmoja. Hii kozi mtu aweze kujiunga na hii kozi anatakiwa awe na pasi zisizopungua 4 ikiwemo hesabu na Kiingereza. Vile vile tuna kozi ya stashahada kwa maana ya diploma. Kwenye kozi hii tunahitaji vijana ambao wamemaliza kidato cha 6 au na principal pass 1 au subsidiary 1 anaweza kujiunga na hii kozi. Vile vile tutaangalia kidato chake cha 4 alifanyaje kwenye upande wa Kiingereza na hesabu. Vile vile tuna kozi ya bachelor degree ambayo kwenye kozi hii tunahitaji vijana ambao wamesoma kwenye michepuo ambayo ina sayansi na biashara. Na vile vile anatakiwa awe na principal pass zisizopungua 2 kwa maana ya DD ambazo zinatoa point 4 na kuendelea. Na vile vile wa vijana ambao wamemaliza diploma anaweza kujiunga kwenye hii kozi katika maeneo ya biashara, uhasibu pamoja na waliosoma masuala ya kodi vile vile wanajiunga na hii kozi. Kwenye upande wa postgraduate program tunayo postgraduate diploma in taxation na vile vile tuna Master of Art in Revenue Law and Administration. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote kutoka Tanga na maeneo mengine waweze kuja kujifunza chochote kuhusiana na chuo chetu, na vile vile wakati wa usaili utakapokuwa umeanza, kwa sababu sasa hivi bado ukianza, tunakaribisha sana kuja kuomba kufanya maombi kwenye chuo chetu.
Chuo kiko maeneo gani? Labda mna matawi, lakini pia kwa anayehitaji kuweza kujiunga kama yuko mbali anaweza akajiunga online ama inakuwaje?
Chuo kinapatikana kwa sasa, kinapatikana Dar es Salaam peke yake, maeneo ya Mikocheni. Kwa hiyo anaweza kafika pale akapata maelezo yote, na vile vile kama anatoka mbali nje ya mikoa, kuna maeneo jirani pale kuna hostel ambazo wanafunzi huwa wanakaa pale. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Sisi tunapatikana online ukitembelea www.ita.ac.tz na maombi yote yanafanyika kupitia hiyo website ya chuo.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru kabisa.
Mtazamaji, umeona ni zaidi ya kile ambacho unaweza ukakipata ukifika katika chuo hiki, katika mabanda haya, lakini pia kupitia website yao unaweza moja kwa moja ukaangalia ni kwa namna gani unaweza ukajiunga. Wewe mhitimu wa kidato cha 4 hata cha 6 unaweza ukajiunga na kuweza moja kwa moja kuwa miongoni mwa wahamasishaji wazuri kuhusiana na kodi. Hichi ni chuo cha kodi kwa Tanzania ambacho kipo maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Asante, endelea kutufuatilia kupitia Informative TV. Mimi naitwa Mwanahamisi Simai kwa taarifa zaidi za kielimu, afya na mazingira.
Informative TV, we believe in knowledge.